إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiyan. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mukaddima alioanza kusoma, kibarul ulama wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema nabiyan atahu Allahu shaja'ata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allah Musa akapewa. Nabii Musa alikuwa na nguvu nyingi mpaka ana uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10. Na hata siku moja alimpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, ngumi moja tu ikawa amemmaliza mtu. Ina maana mkono mmoja wa Nabii Allah Musa ilikuwa ni sawa na mikono ya watu 10. Dharba wahida, pigo moja kaua mtu. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walikuwa wakilivunja jiwe na wakashindwa. Mtume akaingia kati akasema, ana nazilu, niachieni mimi. Alipopiga kidogo jiwe lile likapasuka vipande vipande. Akasema, tushaifungua Kisra, tushaifungua tayari na Sham. Nabiyan atahu Allahu shaja'ata Musa.
Wa shafaqata Harun, hata ule upole wa Nabii Allahi Harun, mtume pia amepewa upole huo. Nabii Harun alikuwa mpole, alikuwa mcheshi, alikuwa na huruma, na ndio maana kaumu yake walikuwa wakimpenda. Siku hizo Nabii Musa alikuja akamkunja kifua chake au ndevu zake, au alimtia kabali akimkemea, ya Harun ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Tizama Bani Israeli mpaka wanaabudia ndama huyu, na wewe huji hata kuniambia mambo yameharibika, na nilikuacha nao katika uangalizi. Akasema, yabna la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Musa, uliniambia nikae hapa nikusubiri nisiondoke, kwa sababu alikuwa anakamata amri, na ningeondoka kukufuata mambo yangekuwa mabaya zaidi ya hivi. Nilikuwa nakusubiri uje tuamue, nilikuwa naogopa kuwagawa Bani Israili. Lakini pia wa azmata Suleimana, ile hiba, utajiri wa Nabii Suleimani pia mtume kapewa, japo anasema adhama ya bwana mtume haikuwa pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, anaulizwa unaonaje milima ya dunia nzima tuifanye dhahabu yote upate kutumia. Ina maana Mountain Kilimanjaro, Mountain Meru, zote zile mtume angekubali zote zingekuwa dhahabu. Unaonaje milima yote duniani tuifanye kuwa dhahabu na almasi upate kutumia Muhammad? Lakini kwa sababu mtume anajua rastu ala saada bijamii malin walakinna taqiya huwa said, bado haijawa furaha kulimbikiza mali, bali uchamungu bwana ndiyo furaha. Mpaka siku moja akasema dhaqa halawatal iman, mtu anaonja utamu wa imani. Innal imana la halawa, imani ina utamu wake, kwa sababu ukiipata imani kila kilichokuwa kizito kwako automatically kinakuwa ni chepesi, na kila kinachopita katika ulimwengu huu, matatizo na mambo yake, tafsiri yake inakuwa ni nyingine tofauti na yule ambaye hajampata Mungu na mtume, inakuwa tafsiri yake ni nyingine. Ndio maana tunasema ukimpata Allah na mtume wake umepata kila kitu, na ukiwakosa wawili hawa, wallahi umekosa kila kitu, upo kwenye mashaka makubwa kabisa. Imani. Akasema uridu an nakuna nabiyan ajuu yawman fa ashkuru Allah wa ashbau yawman fa adhkuru Allah. Mimi nitaka niwe mtume leo, nipate tonge nile nipate kumshukuru Allah, kesho nipate dhiki, njaa kidogo, kwa sababu automatical njaa inamkumbusha mtu Mola wake. Kesho nilale na njaa nipate kumkumbuka Allah. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipate njaa. Angalia mwezi ambao tutausimulia, mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika alami arwah, ulimwengu wa roho zetu zote zimeumbwa. Mwenyezi Mungu anaziuliza, walastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Nafsi ikatahiniwa, Mwenyezi Mungu akaiuliza, man ana, mimi ni nani? Nafsi ikawa na jeuri, imeshiba, ikasema anta anta wa ana ana, wewe si wewe, ujijui mpaka unaniuliza na mimi mimi tu. Akaichukua nafsi akaitumbukiza kwenye jela ya maradhi, ikaumwa ikaugua, akaisikitikia, akaileta, akaiuliza faman ana, nafsi hebu niambie mimi nani? Umeshaniweka katika maradhi muda wote, mimi naumwa muda wote, wewe wewe tu na mimi mimi tu, kuna nini kwa? Akaitia kwenye jela ya umauti, akaitia kwenye jela ya kadha kadha, nafsi kote haikomi. Yani kuna watu wakiuawa wakirudi hai watakuwa jeuri tena. Angalia Banu Israili siku hizo walimkufuru Mwenyezi Mungu, akamwambia Nabii Musa, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, Hatuwezi kukuamini mpaka Mungu tumuone mubashara live. Fa akhadhatkum as-sa'iqa wa antum tandhurun, wote wakashikwa na umeme radi, wote wakafa, huku wanajiona wote wakafa. Thumma ba'athnakum min ba'di dhalik au min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, wakafufuliwa pengine watashukuru. Wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hata walipoamka hawakushukuru, wanaendelea kulalamika, tumewekwa juani, sijui imekuwa hivi, alimradi tu. Sasa nafsi hizi Mwenyezi Mungu akazipa maonjo kadhaa, nafsi zetu bado zinatakabbar. Baadaye akazifungulia selo ya njaa, aljuu, wasema njaa mwanaume, akazitia kwenye njaa muda mfupi tu, nafsi kule ikaanza kupiga kelele, ya Rabbi, uko wapi Mola wangu? Mwenyezi Mungu akaileta nafsi, akaiuliza, man ana, nataka uniambie mimi nani nilokuweka kwenye njaa. Akasema, anta rabbi wa ana abduka dhaif, wewe ni Mola wangu karimu na mimi ni mja wako mnyonge, dhalili, dhaifu kabisa. Ikaonekana nafsi zetu zinatulia, zinakuwa na heshima na adabu pale zinapopata njaa. Ndio maana hata tukaletewa mwezi wa njaa. Ingekuwa nafsi zetu zinakoma kwa sababu ya kuumwa, basi pengine ingekuwa Ramadhani si kwa chakula, pengine tungeletewa mwezi wa njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah, nataka niwe mtume ambaye napata njaa siku moja, nilale na njaa, na amelala na njaa wala si siku moja, nipate kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Angalia watu wanavyoingia kwa wingi msikitini leo. Hata ukifanya hutuba mpaka saa 8 hutosikia watu kunung'unika, na maisha ni yale yale tu. Njaa imetutia adabu. Angalia tunavyosukumana kwenye makullatain, watu wengi wanasema saumu haqiqiyu, ile saumu ya kweli kabisa inaumiza njaa tumboni, lakini inalainisha moyo. Jeuri jeuri zile za moyo zote zinakwisha. Ndio maana anayekula sana Allah ampendi. Mtume asema inna Allaha yabghadhu kulla ja'fariyin, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu anayekula sana, alafu mwenye moyo mkatili, anayepiga makelele sokoni. So anayekula sana na ucha Mungu ni mdogo sana. Uridu an akuna nabiyyan ajuu yawman wa ashba yawman fa ashkuru Allah, siku nyingine niwe na shiba kidogo nipate kumkumbuka Mwenyezi Mungu jalla jalal. Sehemu nyingine anasema khayyarani Allahu an akuna abdan wa nabiyya au an akuna malikan wa nabiyya. Mwenyezi Mungu aliniambia chagua Muhammad, nikufanye mfalme na utume ndani yake, au uwe mtu wa kawaida tu lakini na utume ndani yake. Akasema mimi nikachagua niwe mtu wa kawaida, mimi nikachagua niwe mtu wa kawaida lakini na utume. Angalia, mtu mmoja anatoka Furs anakuja kumuona Mtume Muhammad. Jamani, iko wapi mtume? Anakuta mtume na sahaba zake walivyokaa, hakugundua. Maanake mtume uvaaji wake na sahaba zake huwezi kujua yuko wapi Muhammad. Akaoneshwa hadha huwa Muhammad, mtume uliomfuata ndo huyu. Alivyomuona mtume anatetemeka. Mtume ambia, una nini wewe? Unababaika nini? Kisha mtume asema, mimi ndo yule mwenye mamake ambaye anakula kadij, yani zile nyama za kukaushwa kama ni samaki au matope kwa wajawazito, kwamba hata mamangu alipokuwa mjamzito anakula kama wanawake wengine, anakula matope tu. Amezoea wale wafalme wa Kifursi, wa Roma, wakubwa wakubwa. Mtume ambia, usibabaike, mimi ni mtu wa kawaida, ni sayyidil mutawadhi'in. Kwa hiyo mtume adhama ya Suleiman angetaka angemshinda Nabii Suleiman. So Nabii Suleiman yeye hakuwa na milima ya dhahabu, alikuwa na kijimlima cha dhahabu. Wanasema wa iqdama Daud, na ushujaa wa Nabii Allah Daudi mtume kapewa. Nabii Daudi alikuwa shujaa mkubwa, na mtume ushujaa huu alikuwa nao.
Wanasema katika vita, kana yataqaddamu aljaish, kwenye vita Mtume sio kwamba alikuwa anazuiwa, yeye ndo alikuwa anatangulia mbele, analichangulia jeshi. Mpaka siku hizo Sayyidina Ali asema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, ilikuwa watu vita vikiwa viko hovyo, basi watu wote tunakimbilia nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub, mpaka ile subra ya Nabii Allah Ayub Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa. Nilipita tu katika kumzungumzia Mtume, nizungumze mawili matatu katika fadhail Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni pale Allah alipofungua kwa kusema ndani ya Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, piga mstari hapo, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Ukiona imekuja nidaa kwa sampuli hii, imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi, basi ndani yake tambua kuna jambo lina kheri kubwa linaelekezwa kwalo. Wa imma amrun nahyun yunha anhu, au kuna jambo lina hatari, wanaonywa Waislamu, wanaonywa waumini. Ni maneno ya kimapenzi, ya ayyuhalladhina amanu. Kisha kutiba alaikumus siyam, ilikuja amri tena, ilikuja kwa majuhuli, enyi waumini mmefardhishiwa jambo la kufunga. Imekuja kwa kutiba, mmefardhishiwa. Ukiona neno limeingia kwa kutiba, kutiba hutumika kwa maneno shaqun azizun, magumu magumu, mabaya mabaya, yanaumiza umiza, yanaua ua. Kwa hiyo jambo la saum, nafsi zetu kama nilivyosema awali, zisalim amri, ni jambo la kukaa na njaa. Si unajua kukaa na njaa ni kifo, ndugu yangu Muislamu. Wallahi nikwambie, kuna baadhi ya watu mpaka anasema da, kwa hali hii nahisi mimi siweze kufunga. Ndo maana ni mkataba kati ya wewe na Allah. Aya za mbele Allah anasema faman kana minkum maridan, ameanza mwanzo kisha au ala safarin, mkataba wa mwanzo kabisa. Ukijua jambo la kufunga si la kitoto kidogo, jambo la kufunga kikongwe akome mara moja, jambo la kufungwa mgonjwa akae mbali. Hata mfungaji ukijua kufunga si kitu cha maskhara. Mwenyezi Mungu kawachambua watu hao. Alokuwa mgonjwa hii ibada haimhusu, ni jambo la kufa ili ukifanya maskhara. Ndio maana akasema kutiba. Huwezi kufunga kama siha yako si nzuri. Yuko mtu anaweza akafunga kwa sababu ya kufunga tu akapoteza maisha. Mtafute yule mtu ambaye ana diabetes, sukari inapanda sana inashuka sana, umshindishe na njaa kama hujamkosa. Mtafute yule mtu ambaye ana ulcers chronic, madonda ya tumbo yamebebana, mshindishe njaa uone chungu cha pili kama ataendelea kama hajafa. Mtafute yule mtu ambaye amedandia maroli, gari imeharibika, aendelee kufunga kama hujaiathiri afya yake. Ndo maana ikaja kwa maneno ya kutiba. Mwenyezi Mungu angeweza kusema kataba alaikumus siyam, lakini kataba ni vitu rahisi rahisi, lakini kutiba ni vitu msamiati wake unaingia mpaka vitu vinaweza vikakuua. Angalia tulivyoitwa kwenye mambo ya vita, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, katumia maneno kama yale yale. Mmefardhishiwa jambo la kupigana na nyinyi hampendi, kwa sababu kupigana ndio mambo ya kuuana yenyewe. Imekuja saumu kwa kutiba, ni jambo zito, halina uwepesi, na atakayefanikiwa kulifanya wallahi pia mambo ni mazuri. Innal adhaima kufuha al'udhama. Kuna aya inasema wantasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, tutaikuta mbeleni hapa. Hili ni jambo zito, na atakayefanikiwa kufunga bila shaka ni mtu mzito na atapata mambo mazito. Kwa hiyo kutiba, mmefardhishiwa kufunga.
Alafu Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumus sawm. Kutiba alaikumus siyam. Hakusema saum kwa sababu saum ni jambo la muda mchache, na saum unaweza ukaitafsiri kunyamaza, hata kunyamaza kunaitwa saum. Maryam anasema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Leo mimi nimetia nia ya saum, kunyamaza. Hakusema siyaman kwa sababu saum ni kunyamaza kwa masaa tu, lakini kutiba alaikumus siyam, Mwenyezi Mungu amesema siyam kwa sababu siyam ni jambo la muda mrefu, sio kufunga siku moja, asubuhi mpaka jioni, siku 29 ama siku 30. Kwa hiyo hii saumu utaendelea nayo, ndio maana saumu inaendelea mpaka mwaka mwingine ujao. Ar-Ramadhanu ila Ramadhan kafaratu lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ramadhani iliyopita mpaka itafikiwa na Ramadhani nyingine ni ufutio wa madhambi, lakini kama utajiepusha na ile mijidhambi mikubwa. Na maana ya siyam, kwa sababu saumu ina njaa, itatupa uchamungu pia kimaanawia iwe ya muda mrefu. Ina maana unavyoishi hivi sasa ndani ya saumu ya Ramadhani, itakiwa hata nje ya Ramadhani uishi hivi hivi. Hii saumu ya Ramadhani kuja kwake ina manufaa makubwa mabwana. Ramadhani imekuja kutuonesha indana istidad. Wallahi tunazo power hivi sasa ndani ya Ramadhani. Baada ya mtu kuanza kufunga, anakubali kufunga siku zote. Juzi nilipata safari, nilienda msibani. Safari ile ilikuwa ndefu kidogo, na unajua safari ni mashaka ndani yake. Tukapeana fatwa, jamani, ruhusa zimetoka, jamani tufungulieni. Wengine wanasema huku kuja kufunga baadaye itakuwa tabu, pamoja ruhusa ya Mungu tunaikubali. Mpaka wakaniuliza, tukiendelea kufunga si hakuna dhambi? Nikamwambia ndiyo, hakuna dhambi. Basi kufunga baadaye ni tabu. Yani Ramadhani imekuja kutuonesha kwamba ikiwa una uwezo wa kufunga, kung'ang'ania, hutaki hata kuachia, hata kama una homa, Ramadhani imekuja kukuonesha hata nje ya Ramadhani, zile Jumatatu na Alhamisi, ayyamil bid, masiku meupe, siku za Arafa na Ashura, wewe pia unaweza kufunga. Hujataka tu, hujataka tu, mpaka unafunga siku 30 na hutaki kuachia. Ramadhani imekuja kukuonesha tu. Ramadhani ni kulia, Ramadhani ni kitivo. Lakini hivi sasa tizama, unasali qiyamu tarawih, unasali rakaa 8 nzima kwa juzuu, sehemu nyingine unasali rakaa 20 nzima, tena ukiftari unasema sitaki kula sana iftari kwa sababu tarawehe itanisumbua. Unaenda unasimama mpaka na imamu unamaliza. Yani Ramadhani imekuja kukuonesha hata miezi mingine wallahi kiamu laili wewe unaweza. Lakini pia hivi sasa sala 5 hazikupiti. Umekuwa mcha Mungu sasa hivi, sala zote hazikupiti, kablia, baadia, ishraki, dhuha, salatu awabin, zote hazikupiti. Ramadhani inakuambia hata ikiondoka Ramadhani bado uwezo wa kuswali swala 5 unazo. Leo tumejizuilia na zinaa asilimia kubwa. Mtu anamwambia kabisa kimada wake, huu mwezi wa haki, hii nyumba uione paka, usifike hapa, labda Idi mosi, mwezi wa haki, tutalaaniwa. Ndio maana unakuta watu wanaoana kwa kasi. Tuhalalishe, tuoane, japo tunaambiwa ndoa za uji, lakini wanafanya nikah. Ramadhani inakuambia wallahi, hata nje ya Ramadhani we kuacha zinaa unaweza. Ramadhani imekuja kukuonesha tu mapungufu yako. Ramadhani ni kioo, ni sentimita, imekuja kukurekebisha tu. Hivi sasa umekuwa ajwada nas, unaweza hata kufuturisha watu, unatoa sadaka. Tizama sadaka za leo Ijumaa, bila hata hamasa kubwa. Mtu jamani, ndio mwezi wa kutoa huu. Ramadhani inakuambia si Ramadhani peke yake, hata miezi mingine unaweza ukatoa, unaweza ukasali, unaweza ukafunga, unaweza ukajitahidi katika mambo ya kheri. Kutiba alaikumus siyam, na ukifanya hivyo utakuwa umelipata lengo la saum. Kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la saum la muda mrefu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hata waliokuwa kabla yetu sisi, kaumu zote, kaumu ya Nabii Musa, Nabii Shuaibu, Nabii nani, wote walipewa. Kwa hiyo msije mkaona jambo lenyewe zito, ni zito kweli, si jepesi.
Hata walokuwa kabla walipewa maonjo haya. Faida yake la'allakum tattakun, mpate kuwa wacha Mungu. Haya, niulize, hamjawa wacha Mungu? Hizo sijida zinazotoka hivi sasa ni nini? Sijida sasa hivi zimetoka. Mpaka shekhe mmoja anasema hii Ramadhani ikiingia, unajua ukienda msikitini umekosa jama, utaka kusali, kwanza tizama huyu mtu anaendelea kuswali, nataka nimguse bega lake niendeleze jamaa. Mtizame ni yule yule anayeswali mswalina siku zote au ni mgeni wa Ramadhani? Maana Ramadhani imetuletea wageni wengi. Unaweza ukampa mtu ukampa mtihani. Asema mtu mmoja msikiti, katika misikiti ya mjini pale, alienda kuswali. Alipofika kuswali, yeye hawezi kuswali peke yake, anasali pamoja na jamaa. Alipofika pale, aha, watu washamaliza kuswali, akauliza, sasa nirudi nyumbani au nisali? Akasema wacha nisali peke yangu. Allahu akbar, bismillah. Wakati anasali wengine wamechelewa, wakaja kumgusa begani hivi, ile kuguswa tukatetemeka, sema sasa hapa nitafanya nini? Nitaweza kuwasalisha hawa? Alikuwa mgeni wa Ramadhani. Allahu akasema hapa napeleka wapi rukuu? Akaenda Allahu akbar, ile rukuu kutizama macho ya pembeni, kumbe si mtu mmoja, safu imejaa. Si unajua misikiti ya mjini mwisho mpaka mwisho, anaona mashehe wote wamerukuu, subhanallah, afu ana ndevu nyingi. Akasema huu mtihani. Sami Allahu liman hamida, anaona wamezidi kujaa, hapa nawapeleka wapi hapa? Sijida, Allahu akbar. Aliposujudu pale akasema, Mungu mwenyewe unaona uwezo wangu ni hapa, sielewi tena tunaenda wapi. Akanyanyua shingo yake kimya kimya, anawaangalia wote wamesujudu. Akatambaa pole pole, katafuta yebo yebo zake, safari. Watu wamesujudu wese, hii sijida hii inaitwa nini? Sijida hii au ndio ile sijida tukaambiwa Mtume kafa hapo? Ramadhani imetukusanyia watu. Faman kana minkum maridan, kwa hiyo kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, mpate uchamungu. Alhamdulillah, uchamungu tunao, tumeupata. Yani katika khutba zote nikija nabeba tension, saa imefika ngapi? Lakini leo sina wasiwasi, najua watasikiliza tu, watasikiliza tu kwa sababu nyoyo zimelainika. Hasa leo ndio chungu sijui cha 20 sijui 21, nyoyo zimetulia kabisa kabisa, watu hawana wasiwasi msikitini. La'allakum tattakun. Sasa ni kitu kizuri saumu, lakini tunasikitika, Allah anasema ayyama ma'dudat, saumu yenyewe ni masiku machache. Msikitini tunapewa darsa za kila aina, lakini saumu yenyewe ni masiku machache kabisa. Angalia matajiri safari hii wanavyotufikiria, wanatoa futari. Ni mwanzo mwanzo tu wa Ramadhani kuingia. Kuna matajiri kutoka Marekani wameleta futari, japo wamewalinga baadhi ya watu. E bwana, hizo ina maana hata matajiri wenyewe wanaachia kipindi hiki. Ingekuwa Ramadhani mwaka mzima, wallahi kila mtu angetoka kimaisha. Ayyama ma'dudat, ni masiku machache tu Ramadhani. Faman kana minkum maridan au ala safarin, mgonjwa, msafiri, iddatun min ayamin ukhra, pata udhuru basi siku nyingine atalipa. Walladhina yutiqunahu, na wale ambao hawawezi kabisa ishu ya saumu, fafidyatun ta'amu miskin, basi watoe chakula kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, na yule atakayeamua kufanya wema mkubwa kheri kwa sababu yake itakuwa ni bora kwake. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni jambo bora kama watu wangejua. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, tambueni Ramadhan ndio mwezi ulioshushwa hii Quran. Bali nikuambie tu kwa utukufu wa Ramadhani, si Ramadhani peke yake, vitabu vyote vya Mungu, vitabu vyote vya Allah, vitabu vyote vya Allah 100 na kitu vyote. Vitabu vya Mungu sio vinne tu, 100 na wengine malaki na vyote vimeteremshwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio ushushwa ndani yake Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kutoa ofa ya msafiri na mfungaji, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Hataki kutulia uzito, anataka kutulia wepesi. Walitukmilu idda, basi tujitahidi kukamilisha yale masiku. Walitukabbirullah, tumtaje Mungu kwa sana, pengine tukaongoka. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kipande hichi kwa kifupi tu, khutba ya pili tutakiweka sawa. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman, nichukue fursa hii kukuhusieni kwa mara ya pili kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad pamoja na kuzichunga saumu zetu. Ndani ya saumu tumekatazwa mengi, kwa sababu saumu ni chuo, tumeonywa kusema uongo, lakini ndani ya Ramadhan tumeonywa kukasirika. Mtu akiwa amefunga pia hatakiwi kukasirika, na ikiwa mtu atatokea akakutukana au akakupiga, itakiwa umwambie inni saimun, mimi ndugu yangu nimefunga. Na kwa munasibu huu basi hata mtoto akikosea mchana wa Ramadhani mwache, subiri ukifuturu kidogo ndo muite umtie bakora, angalau hata watoto nao waonje kidogo, hata watoto nao waonje ladha ya Ramadhani. Lakini pia mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya saumu yetu, kuwahafifishia wafanyakazi kazi. Yule mfanyakazi mpunguzie kidogo majukumu, mke ndo kabisa msaidie pia mke wako. Lakini ndani ya Ramadhani tulichohusiwa zaidi kuomba dua. Waislamu, huu ndo mwezi wa kukubaliwa dua sana. Hakikisha kabisa wewe unayefunga dua zako hazirudi nyuma. Muombe sana Allah istighfar, muombe Allah msamaha, muombe Allah rehma, pepo, muombe akuepushe na moto, lakini muombe Mwenyezi Mungu akutengenezee dunia yako. Kutengenezeka kwa dunia mara nyingi ndo kutengenezeka kwa akhera. Watu wana maisha magumu, vijana hawawezi kuoa, wanashindwa mahari, mwisho wanaishia kuzinizini tu. Angalia leo tumejisafisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu kisha mwezi wa Ramadhani watu wanarudia pale pale kwenye maasi. Ni hasara kubwa hii. Kwa hiyo hii Ramadhani imekuja, mwambie Allah, huu ni mwezi wetu, huu ni mwezi wa ummati Muhammad, na hata hii ni kheri kwangu na makusudio mpaka Ramadhani hii hujaniondosha. Wengi washakufa wameikosa hii Ramadhani. Umenileta ndani ya Ramadhani na kuomba kwanza, kama umeniingiza msikitini usinitoe ya Rabbi msikitini. Kama umenitia hamu ya kuanza kusoma darsa kwa mashehe, basi nifanye ulama. Mwenyezi Mungu nakuomba, tengeneza dunia yangu. Unajua dunia ina vishawishi vingi. Dunia haijamwacha mtu hata awe mzee. Kadri mtu anavyozidi kuzeeka ndo anakuwa na matamanio ya dunia. Na watu kwenda mbio kuiacha misikiti ni kutafuta tonge, make jua linawaka tena ni kali mifukoni, na wewe ndo baba unayetegemewa, hali ngumu kweli kweli. Sasa kipindi hichi dunia nzima, unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra, wacha nikufundishe ujanja mmoja ndugu yangu Muislamu, ili nihitimishe hutuba yangu. Wakati anakwenda Isra aliona kuna vitu vinapanda vingine vinashuka. Akauliza, ma hadha ya Jibril, hizi tamathili mifano ya nini hii? Akasema hii mifano hii ni matendo ya waja. Waja wanapandisha matendo yao, yanayoshuka ni majibu yao. Kwa hiyo kama fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, kama wanapandisha zinaa, fornicate, uwaji, uzinzi, shurbil khamri waliwat, yanayoshuka ndo majibu, majanga, ukame, chaka, shida za aina mbalimbali. Na wengi katika dunia ni wagomvi wa Allah kuliko waliokuwa wapenzi wa Allah. Lakini alhamdulillah, nowadays, siku hizi, miusimu hii, ukienda Marekani, ukienda Australia, Ukienda UK Uingereza, ukienda India, ukiendea popote duniani, hivi sasa matendo mazuri yanapanda kwa wingi sana mbinguni. Mbinguni kuna meremeta. Ndio maana kipindi hichi Mwenyezi Mungu zile pazia mbovu zote za peponi kazitoa, zimewekwa mpya. Milango ya kheri imefunguliwa sana. Sasa kipindi hichi hata usipoomba dua utakuta ukifikiria jambo unapewa. Sasa kipindi hichi Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi. Kipindi hichi Mungu ameridhika sana na sisi. Sasa kipindi hichi wallahi nakwambia hutopata kipindi bora sana cha kuomba dua ili mambo yako yapite kama kipindi hichi. Hasa ukiwa umefunga, muombe Allah. Shika msahafu, soma kwanza Qur'ani. Ukisoma Qur'ani, stopisha Qur'ani. Fanya nyiradi za istighfari, stopisha nyiradi. Kisha baada ya pale nyanyua mikono na saumu yako. Tafuta hisia ya machozi. Sayyidina Abubakar ni Siddiq anasema kama huwezi kulia, hebu jiekti kama unalia, hilo nalo ni sawa kwa Mungu. Kumbe hata machozi hayatoki mkavu, lakini nia yako ni kulia. Anza kuorodhesha matatizo yako. Sijui Mungu nitafia wapi, zinaa zinanitesa, wizi unanitesa, nifungulie biashara zangu, nisaidie kadha wa kadhaa. Watu wengi, ili neno la mwisho, watu wengi hutoboa, hufanikiwa, hupita, application zao za kazi hukubalika kila ikiisha Ramadhani. Na kama umefanya uchunguzi, waangalie maustadhi wengi wanaosalisha tarawehe sana, wanaosali tarawehe sana, utakuta mwenzio mwaka jana alikuwa hali nyingine, Ramadhani hii umemkuta kivyengine kabisa. Kwa hiyo na wewe jitahidi, Allah Allah, dua ndo kitu muhimu, na dua zako ziombe nyakati hizi. Kila baada ya sala omba sana. Ukitaka kula daku omba sana. Ule muda mnasubiri muadhini, ule muda wa kufuturu, kusubiri kufungua pale, dua zinakubalika sana. Muombe Mungu hata kama hujui Kiarabu, ongea Kiswahili kwa sana sana, utamuomba Mwenyezi Mungu, utamuona Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah. Na kama si vibaya, baada ya sala ni vizuri pia watu watoe sadaka kwa ajili ya msikiti, ni jambo kubwa. Alafu wako ndani ya saum, alafu msitoke, fanyeni dua ya pamoja. Dua ya pamoja ina pawa sana kuliko dua ya mtu mmoja mmoja. Tunamwomba Mungu atufungulie mambo yetu. Tunamwomba Allah atuondolee shida, waliopata maradhi ya maambukizi Allah waondoshee, na wale ambao hawajapata Allah atuhifadhi, atupe kinga ya maradhi hayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد زاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد.